Je, nanyi mwataka kuondoka? Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Wapendwa familia ya Mungu, Dominika hii ya 21 ya mwaka B wa Kanisa inatutafakarisha juu ya mambo mengi sana. Tumesikia somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Yoshua na somo letu la Injili yanazungumzia jambo la kufanya uchaguzi. Lakini pia hata waraka wetu kwa Waefeso na wenyewe unadokeza juu ya mwanadamu katika kuchagua, lakini uchaguzi ambao tayari Mwenyezi Mungu amekwisha kuuweka katika ulimwengu. Yoshua anajaribu kuwapa nguvu wana wa Israeli. Kwanza anawafunulia juu ya safari nzima tangu walipokuwa Misri, wakapitisha jangwani, wakaenda mpaka mji wa ahadi Kanaani waliokuwa wameahidiwa. Wameanza kufurahia chakula, wameanza kuvuna mambo ya kutosha, wameanza kufurahi, maisha yameanza kwenda vizuri, na baadaye wanaanza kukengeuka, wanaanza kusahau. Ndiyo maana anawaita, na anapowaita anawaunganisha wote kwa pamoja na kuanza kuwaambia kwamba jamani, kumbukeni tulipokuwa Misri, ni mambo mangapi mliokumbana nayo, mateso mangapi mliyokutana nayo, mkapitishwa jangwani na Mwenyezi Mungu, mkapigwa na baa njaa, akawapatia mana mkala, mkapigwa na nyoka, akaagiza mkapona, mkapigwa na kiu, akaagiza mkapata maji ya kunywa, mkanywa mkashiba, mkapitishwa katika bahari ya Shamu, mkavuka salama mpaka mmeingia mji wa ahadi au nchi ya ahadi. Yeye amewalinda, yeye amewatunza, amewaimarisha, na mpaka sasa mko hivi kama mlivyo. Lakini kumbuka maneno haya anapoyazungumza Yoshua, anazungumza tayari amekwisha kuingia katika uzee, na hivyo waliokuwa nao pengine na wenyewe wamekwisha kuingia katika uzee. Sasa kimetengenezeka kizazi kingine, kwa sababu watu wamezaliana, watu wamekuwa ni wengi, pengine kinatokea kizazi kingine ambacho hakikumbuki wala hakitambui ni mambo gani ambayo walikumbana nayo wakiwa jangwani na ni kwa jinsi gani ambavyo Mwenyezi Mungu aliweza kuwapigania, hawafahamu. Kwa hiyo anapowaita Yoshua, anapowaita wale wazee na wengine, anahitaji kuwakumbusha yale ambayo walikumbana nayo na wakaweza kufaulu kutoka kule kwa mkono wa Mungu. Sasa leo hii anawaambia kwanza, wamekengeuka, wamesahau kabisa, wanakula, wanalima, wanafurahia, wanavuna cha kutosha, kwa kweli wanaenjoy, wanafurahia yale matunda ambayo Mwenyezi Mungu aliwaahidia kutoka Misri, kwamba kule nitakapowapeleka kutakuwa na maziwa na asali. Sasa wanafurahia, wanasherehekea maziwa na asali, na hawapati tena mana kama vile ambavyo walikuwa wanapewa kule jangwani. Sasa hivi wanalima na wanavuna vya kutosha. Sasa wanapofika kule pia makabila waliokutana nayo kule Walikuwa ni wapagani, wana miungu yao, miungu ya Baali, miungu ya Asher, ambao walikuwa wanapopanda basi wanazungumza na miungu yao hiyo, wanasema sasa tumepata kwa sababu ya miungu ya ardhi. Kwa hiyo wamekengeuka kabisa, wamemsahau Mwenyezi Mungu. Yoshua anawaita, anawaambia sasa ni hivi, fanyeni uchaguzi. Aidha mnaendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu aliyewakomboa kutoka Misri na kuwaingiza katika mji huu, au mnamtumikia, mnaamua sasa kuitumikia miungu mingine. Na sio leo hii Mungu mnamkubali Mungu aliyewakomboa kutoka Misri na baadaye mnaingia katika hii miungu mingine. Mfanye uchaguzi. Lakini mimi na nyumba yangu ninatambua ni yepi ambayo Mwenyezi Mungu amenitendea. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mwenyezi Mungu wa kweli. Watu wanapata mshtuko ndani ya mioyo yao, wanakumbuka ile safari nzima, wanamwambia hapana, na sisi tuko tayari kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tunaachana na miungu ya Baali, tunaachana na miungu ya Asheri hao tuliokutana nao huku, tunaendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu wa kweli aliyetukomboa kutoka nchi ya Misri. Taifa la Mungu, uchaguzi huo ambao Yoshua anawataka hawa watu waweze kuufanya, kwa kweli ndio uchaguzi ambao Mwenyezi Mungu daima anamwalika mwanadamu kuufanya. Uchaguzi wa kweli, uchaguzi wa afya na uchaguzi wenye maana ni kuishi na kumchagua Mwenyezi Mungu wa kweli aliyemuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Na katika kumchagua basi tunachagua pia kuishi kadiri ya sheria na matakwa yake yeye ambaye tumemchagua. Sio nimemchagua yeye alafu baadaye kesho kesho kutwa anakuwa ni msaliti, kama ambavyo tumesikia katika somo la Injili. Tunageuka tunakuwa wasaliti, tunamsaliti Mwenyezi Mungu ambaye tumemchagua kwa sakramenti ya ubatizo, kwa sakramenti ya komunyo takatifu, kwa sakramenti ya kipaimara na sakramenti nyingine mbalimbali katika kanisa, kwamba tumechagua sasa kuwa ni watu wa Kristo, ni watu wanaomtumikia Mwenyezi Mungu kama Wakristo, basi tutaishi kadiri ya sheria na amri za Mwenyezi Mungu kama Wakristo. Lakini je, swali hilo linatujia leo hii nasi pia kwamba vipi uchaguzi tulioufanya ni wa kuishi kadiri na sheria na amri za Mwenyezi Mungu, au tunachagua kuishi kadiri ya miungu ya Baal, miungu mingine? Leo niko kanisani, kesho kesho kutwa niko kwa wapiga ramli. Leo nimo kanisani, lakini nimefungasha hirizi kiunoni mwanzo mwisho. Fanya uchaguzi wa kweli kwamba sasa nimeamua kumtumikia Mwenyezi Mungu mimi na familia yangu, kama alivyonena Yoshua kwamba mimi na familia yangu nimeamua kuishi kadiri ya sheria na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Nimefanya uchaguzi wangu, nitamtumikia Mwenyezi Mungu katika tabu, katika raha, katika mahangaiko, katika chuki, katika kila adha nitakayokumbana nayo, mimi na familia yangu nitamtumikia Mwenyezi Mungu. Amekuwa kama yule kipofu ambaye baada ya kutibiwa Wayahudi walianza kumuuliza, hivi huyu mtu amekufanya fanyaje mpaka umepata kuona? Imekuwaje kwaje? Hebu tuambie. Anaambia, jamani, nendeni basi mkamuulize. Mimi ninachojua jamani, huyu mtu amenifanya nipate kuona. Utuambie amefanya fanyaje? Mwisho mwisho na akaona sasa wanamsumbua. Akawaambia, mimi Nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Hiyo ndiyo ambayo inapaswa kuwa ni nguvu ya Mwenyezi Mungu inayofanya kazi ndani ya maisha ya mwanadamu, kwamba mimi ninachokijua, mimi ni wa Kristo, mimi ni Mkristo, mimi na familia yangu ninaamua kumtumikia Kristo, ninaamua kumtumikia Mwenyezi Mungu. Changamoto katika changamoto, katika mahangaiko, katika machozi, katika jasho, mimi na nyumba yangu ninaamua kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo fundamental option, ndiyo uchaguzi ambao tunakuwa nao wa kuamua kabisa kwamba mimi na nyumba yangu, mimi na familia yangu tunamtumikia Mwenyezi Mungu. Somo letu la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anaendeleza kile ambacho tumekisikia katika Dominika kadha wa kadha zilizopita. Leo hii anawaambia bado swala la Ekaristi Takatifu. Anayekula mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo anayo uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Sasa bado wanachanganyikiwa, mtu nakulaje mwili huu? Mbona bado linaendelea kuwa fumbo? Na kwa kweli hili bado linaendelea kuwa fumbo mpaka sasa, bado linaendelea kuwa fumbo, linaendelea kulindwa na kusimamiwa na imani. Anapowaambia maneno hayo, baadhi wanarudi nyuma, imani yao inapungua, wanarudi nyuma, wanashindwa kumwamini. Lakini si kwamba hawajaona, maana wameshuhudia. Hawa ni wafuasi na baadhi ya wanafunzi walishuhudia vipofu wanapata kuona, viwete wanaweza kutembea, wagonjwa wanaponywa. Lakini anapozungumzia swala hili la Ekaristi Takatifu, huu ni mwili wangu, hii ni damu yangu, inawawia ngumu kuipokea, wanarudi nyuma. Anawaambia jambo hili nilikwisha kuambia kwamba ili kumfahamu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe anapaswa ajifunue kwetu. Mwenyezi Mungu asiyeonekana anajifunua kwetu tunaoonekana katika mafumbo yasiyoonekana. Asiyeonekana anajidhihirisha kwa wanaoonekana, ndiyo sisi, lakini katika mambo yasiyoonekana yanayoingia ndani ya moyo, yanayougusa moyo wa mwanadamu. Haonekani, anajidhihirisha kwetu tunaonekana, lakini kwa kutujalia au kwa kudhihirisha kile ambacho hakionekani ndani ya mioyo yetu, kwamba jambo hili siyo rahisi, ni jambo ambalo ndiyo ni gumu, lakini kwa neema na mkono wa Mungu, Mwenyezi Mungu kamwe hashindwi, anaendelea kujifunua katika maisha ya mwanadamu. Baadaye anawageukia wanafunzi, anambia vipi vijana, vipi na ninyi mnataka kuondoka? Na ninyi mnataka kuondoka? Maana hawa wameonekana sasa wanashuka chini, wanaonekana wanaanza kukosa imani. Vipi na ninyi mnaotembea na mimi, ninyi ambao mnakaa na mimi, ninyi ambao mmepokea sakramenti ya ubatizo, ninyi ambao mmepokea komunyo takatifu, ninyi ambao mmepokea kipaimara, vipi na ninyi mnataka kuondoka? Petro anamwambia Bwana, twende wapi? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ndiye Kristo. Hatuna sehemu nyingine ya kwenda. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, ni swala jingine la uchaguzi, ni swala jingine la uchaguzi ambapo kwamba kwa kweli tumekwisha kufanya uchaguzi kwa sakramenti takatifu ya ubatizo ya kuingiza katika kanisa na kuwa wana wapendwa wa Mwenyezi Mungu. Ni dhahiri kwamba tayari tumefanya uchaguzi wa kuwa wana wapendwa wa Mwenyezi Mungu, wa kuwa watu wa Kristo na kumpenda Kristo na kumtanguliza mbele kama mwanga, kama nuru katika maisha yetu.
Tunaeleza utambuzi huo wa kumtambua na kumshirikisha yeye mwenyewe mambo yetu, kumshirikisha shida zetu, kumshirikisha tabu zetu, kumshirikisha mambo yetu, ili yeye mwenyewe katika kule kutokuonekana aweze kudhihirisha ndani yetu sisi tunaoonekana yale matukufu yasiyoonekana. Atushirikishe, atuimarishe, atujalie neema ya kuendelea kweli kusema wewe ni mwana wa Mungu, wewe ndiye Kristo, hatuna sehemu nyingine ya kwenda, wewe ni mtakatifu wa Mungu. Iwe ndiyo ambayo inatusukuma kwamba kweli tuna imani kwamba tunaposhiriki Ekaristi Takatifu tunampokea Kristo katika uhalisia wake, na yeye anaendelea kutuimarisha. Ndani ya Ekaristi Takatifu, mkate tunaouona ndani yake tunakipokea kisichoonekana. Sisi tunaonekana, mkate unaonekana, lakini ndani mwake kuna nguvu, kuna neema isiyoonekana ambayo inampa mwanadamu uwezo, nguvu ya kufanikisha katika shughuli yake ya kila siku. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, sasa Paulo anawasimamia na kuambia Waefeso. Anaingia sasa Paulo kwa mambo ya familia. Anazungumzia swala la ndoa takatifu, kwamba akina baba wapendeni wake zenu, nanyi akina mama watiini waume zenu. Anachokifanya Paulo anakilinganisha na kukiweka sawasawa kwa kama Kristo anavyolipenda kanisa, kama Kristo anavyolifia kanisa kwa sadaka yake msalabani, vivyo hivyo ule upendo unapaswa kuendelea kupaa, unapaswa kuendelea kung'aa ndani ya familia, ndani ya sakramenti takatifu ya ndoa, baba na mama. Akina baba wapendeni wake zenu, akina mama watiini waume zenu. Sasa kila mmoja ajifikirie na ajitafakari kwamba hapa mimi Mwenyezi Mungu ameniita kama baba wa familia, Mwenyezi Mungu ameniita kama mama wa familia. Je, ninaliishi neno hili la upendo wa familia? Upendo kwa baba, upendo kwa mama na upendo kwa watoto ambao tumepewa kama zawadi. Kwa hiyo neno hili ambalo anazungumzia Paulo linaeleza utimilifu wa ndoa ya Kikristo kwa mfano wa mapendo ya Kikristo na kanisa lake, kwamba Kristo mwenyewe alivyolipenda kanisa akajitoa sadaka kwa ajili ya kanisa, vivyo hivyo upendo huo unapaswa kuendelea kutiririka ndani ya familia zetu. Inawapasa wanandoa kwa kweli kupendana. Kwamba tayari tumekwisha kuingia kwenye uchaguzi tayari. Uchaguzi tumeufanya wa kuishi kama wapendwa wa Mungu, wapendwa wa Kristo katika sakramenti ya ndoa. Je, tunaishi kadiri ya matakwa na matashi yanayotulinda katika kuitii na kuiheshimu sakramenti takatifu ya ndoa? Akina mama tujiulize, je, tunawatii na kuwaheshimu waume zetu? Au tunawaona tu? Swala la kuheshimu, swala la kutii lina mambo mengi sana, ni swala pana. Kuheshimu na kutii ni swala pana. Kwa hiyo tutambue kwamba tunavyojiheshimu akina mama, tunapaswa pia kuwaheshimu waume zetu.
Umefanikiwa, umempata mume wako, mmefunga ndoa, iheshimu sakramenti takatifu ya ndoa kwa kumheshimu mume wako na kumtii mume wako. Vivyo hivyo akina baba, wanaume wapendeni wake zenu kama miili yenu wenyewe. Jinsi unavyoupenda mwili wako, jinsi unavyoung'arisha mwili wako, jinsi unavyoupiga perfume mwili wako, jinsi unavyojisafisha, vivyo hivyo wapendeni, wasafisheni wake zenu. Umempenda mke wako, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo. Endelea kumpenda, endelea kumwombea na kuombeana ndani ya familia. Lakini sasa haya, je, tunayaishi na kuyafuatilia? Au tunaona sakramenti ya ndoa tumeoana, tumeoana, imekwisha basi, kila mmoja anaza kwake? Hapana. Baba na mama mmekuwa kitu kimoja. Uchaguzi tayari umeshakufanyika, ndiyo fundamental option kwamba nimeamua kuishi maisha ya sakramenti ya ndoa kama Mkristo, ni ndoa ya Kikristo, na hivyo nimeamua sasa, nimemchagua Kristo, nimechagua Mwenyezi Mungu katika maisha yangu. Kristo ndiye mtawala katika maisha yangu. Haimaanishi kwamba hamna changamoto. Wana wa Israeli wamepita katika changamoto zile, mwisho mwisho wanaingia katika kuabudu, lakini baadaye wanakengeuka. Lakini baadaye Yoshua anawaambia badilikeni, fanyeni uchaguzi, aidha kumpenda Mwenyezi Mungu au muishi katika miungu yenu. Kwa na sisi ndio uchaguzi ambao tunakuwa tumeuishi, baba, mama na watoto ndani ya familia. Mama amtii mume wake na kusikilizana. Haimaanishi kwamba jamani, sasa wanawake watii waume zenu, haimaanishi kwamba mwanaume asimtii mke, kwa sababu mambo ya familia ni ya kusikilizana, mambo ya kupeana, kwamba jamani, sasa tunapaswa kuzungumza mazungumzo yaliyo mamoja, tunapaswa kufanya mipango iliyo moja, mipango iliyo moja. Ndoa nyingi zinafarakana kwa sababu ya kushindwa kupanga, kuwa na mipango iliyo mimoja, kwa sababu ndani ya familia utii umeondoka na upendo umeondoka. Na kama upendo ukishaondoka na utii ukaondoka, basi hamna kunena pamoja tena. Ndipo hapo sasa kila mmoja anatafuta, kila mmoja anakuwa ni mtafutaji. Mwanaume anaenda kutafuta kwingine na mama anaenda kutafuta kwingine. Wanatafuta nini? Mnajua, umoja haumo tena ndani ya familia, upendo haumo tena ndani ya familia, ni mafarakano ndiyo sasa yanatawala. Na pengine kwa sababu ya stress ambazo zimeibuka ndani ya familia, ndipo utakuta aidha baba au mama anatoroka, anaenda analala kilabuni. Baba au mama yeyote yule anaweza akaamua, analala kilabuni, anakesha kule, kwa sababu anaogopa, anahofia zile changamoto ambazo anaenda kukutana nazo. Au pengine anaporudi, anakuja amerudi ameisha changamka, ni mtu mwingine, kwa hiyo anakuja analala, anafikiri anaepuka changamoto, kumbe ndipo anazikaribisha zaidi na zaidi. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, sakramenti ambayo anaizungumzia Paulo anatupa nguvu ya kuiheshimu sakramenti takatifu ya ndoa. Ndani ya sakramenti takatifu ya ndoa tunapata mambo mengi sana. Malezi ndani ya familia yanaendelea kupata nguvu, yanaendelea kupata moto, kwa sababu baba na mama wana upendo, baba na mama wanakuwa ni watii, basi wanaweza wakalea watoto ambao ni wema na ni wazuri katika maisha ya baadaye. Na ndani ya hao watoto hatutegemei sasa baadaye kuja kupata uchaguzi ambao tunausikia siku hizi wa mtoto anaamua sasa naye kufanya uchaguzi, kwamba ninaamua kufanya uchaguzi Mimi najiona sio mtoto wa kiume, mimi ni mtoto wa kike. Anaamua kufanya uchaguzi wa kuwa ninaamua sasa kufanya uchaguzi wa kuwa mtoto wa kike baada ya kuwa mtoto wa kiume, au mtoto wa kiume baada ya kuwa mtoto wa kike. Lakini sio hilo tu, baadaye mtoto anakwambia, kwa sababu malezi yameshuka, kwa sababu upendo ndani ya familia huko, utii ndani ya familia huko, malezi yamekwisha kudorora, na mtoto kesho kesho kutwa anakwambia, unamwambia mwanangu, mbona unakuwa hivi? Mwanangu, mbona umekengeuka? Mwanangu, why this? Kwa nini hivi mwanangu? Anakwambia mimi sio mwanako. Kwanza ulichelewa na mimi ningekuzaa. Hatuyasikia hayo? Si vijana wanatuambia, wazazi, pengine hatusemi, tunaumizwa ndani ya mioyo yetu, lakini tuna hayo maneno wakati mwingine tunayasikia. Kama hujasikia wewe, yawezekana utasikia kwa jirani. Kama hujasikia kwa jirani, yawezekana ipo wakati utayasikiliza. Hatuyaombei kwamba yatokee, lakini tunayasikia yapo. Mtoto anasimama anakwambia, wewe umechelewa, usingechelewa mimi ningekuzaa, mbona? Wewe unaniambia wewe ni baba yangu, wewe ni mama yangu. Lakini naye ni kwa sababu chimbuko huku ndani ya sakramenti ya ndoa hatujajua maana ya kile tulichokichagua. Hatujajua maana na umuhimu na umsingi wa kile ambacho tumekichagua. Kaeni katika pendo la Kristo. Kaeni katika pendo la Kristo. Sakramenti ya ndoa itutie shime, tufurahi, tushangilie upendo wa Kristo unaoflow, unaomwagika ndani ya maisha ya sakramenti ya ndoa. Ndiyo, ni changamoto, kwa sababu unaweza ukawa na mtu katika hali ya kawaida tu. Unapokuwa na mtu ambaye uko naye karibu, mkiweza kuishi vizuri, yule unayekaa naye karibu, ujue umewini, ujue umeweza kabisa. Kama unakaa naye karibu na mkaweza kuishi maisha mazuri kabisa, ujue hapo umewini. Ni rahisi kukaa vizuri na mtu aliyeko mbali kuliko mtu unayekaa naye karibu. Unaweza ukasema, jamani, rafiki yangu sana huyu. Jamaa fulani anakaa Morogoro, ni rafiki yangu mno, kwa sababu mnakutana mara moja, mara mbili, mara tatu, mnaenjoy, mnafurahi, mnakula, mnakunywa, ambizana hivi, mnashauriana, maisha yanaenda mbele, kwa sababu yuko mbali. Kesho kesho kutwa atakapokuja kukaa na wewe ndani ya familia, ukakaa naye ndani ya familia, siku ya kwanza, ya pili, mwezi mmoja, wa pili, wa tatu, unasema ise, sijawahi kuona adui kama huyu. Yule aliyekuwa rafiki yako alipokuwa Morogoro, sasa hivi huyu ndiye unayemwita mchawi, ndiye unayemwita mwizi, ndiye unayemwita mgomvi, ndiye unayemwita kila aina ya ubaya, huyu unayekaa naye ndani ya familia. Kwa hiyo tumuombe Kristo katika maisha yetu tuliofanya uchaguzi wa kuishi katika sakramenti takatifu ya ndoa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ustahimilivu na uvumilivu. Akina mama, tunapozungumzia swala la utii ni pamoja na kuridhika katika familia. Kuridhika kwamba kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kukosa. Baba ameenda kutafuta, amerudi hana kitu, basi msikilize na mwelewe katika hilo. Lakini akina baba pia mpeni nafasi, ndio mazungumzo haya sasa. Mpeni nafasi ya kukuelewa kwamba kweli nimeenda nimerudi bila kitu. Sasa umeondoka, umerudi bila kitu, alafu uko nzwi, nitakuelewa? Hata ungekuwa wewe baba, mama ameondoka, ni ameenda kutafuta, amerudi amelewa, yuko nzwi, alafu anakwambia hajapata chochote, utamuelewa? Yawezekana pia amepewa na rafiki yake kule, amefika pale rafiki yake amemsaidia hivi na hivi, lakini hata kuelewa kwa sababu ya mazingira uliyokuja nayo. Yawezekana hawezi kuelewa kwa sababu ya mazingira uliyokuja nayo. Kwa hiyo changamoto ndani ya sakramenti takatifu ya ndoa, changamoto zipo, lakini tunahitaji kuziresolve, kuzimaliza sisi kwa sisi.
Kuheshimiana, kuwa na watu wenye utii ndani ya sakramenti hiyo, kusikilizana. Ukishindwa kusikiliza, mkashindwa kusikilizana ndani ya sakramenti takatifu ya ndoa, ndiko kupotea sasa kuingia katika miungu. Naambia ndiko kupotea na kuingia katika miungu mingine. Tusisikilize miungu aliyoizungumzia Yoshua, miungu ya Baali, ndiko kuingia katika miungu mingine. Kwa sababu upendo unaposhuka ndipo mtu mwingine anahangaika, anasema ise, hapa nipambane mpaka ni huyu mume wangu mpaka nimrudishe ndani ya familia yangu, mpaka anipende tu. Ndio tunaingia katika mambo ya kishirikina. Enda huko unatafuta ilizi kama zote mmefungiana, mnaonyeshana masumu, mnafanya nini, yaani vitu vya ajabu ambavyo pengine haviwezi kuleta ustawi ndani ya familia. Lakini hayo yote pengine tunaleta sisi wenyewe kwa kukosa uvumilivu, kwa kukosa ustahimilivu, kwa kukosa maelewano, mazungumzano. Akina mama ni watu ambao wanapenda kusikilizwa. Sasa ndani ya familia, kama baba hujatambua na kugundua kwamba mama mke wangu anapenda kusikiliza, nimsikilize, ndipo hapo utaivunja ndoa kwa mkono wako mwenyewe. Utaivunja ndoa yako kwa mkono wako mwenyewe. Maana mama ndani ya nyumba anajua mimi nina mume wangu, anajua ndani ya nyumba nina mume wangu. Hata kitu kikugonge kwa nje anakuuliza baba, hicho ni kinini? Sasa mbona tuko wote ndani ya nyumba, sasa mimi nitajuaje? Umsikilize. Anasikia mtu pengine anapita pita nje ya hivi, baba wewe, huyo nani aliyepita hapo nje? Sasa mbona wote tuko ndani ya nyumba? Sasa siko chumbani. Sasa mimi unaponiuliza nani amepita hapa, mimi ni nani? Lakini unapaswa umsikilize na umpe jibu sahihi. Tofauti na hapo utatafuta kelele ndani ya familia. Akina mama watiini waume zenu, akina baba wapendeni wake zenu. Ndiyo hiyo upendo, ndio huo. Upendo ni sadaka, wapendwa. Upendo ni sadaka. Upendo ni sadaka. Upendo ni sadaka. Kusema mimi ni wa Kristo, nimeamua kumpenda Kristo, ni sadaka. Umejitoa kumtumikia Mwenyezi Mungu maisha yako. Anapotuambia Yoshua kwamba mimi na familia yangu tumeamua kuishi na kumpenda Mwenyezi Mungu na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ndiyo haya, mpendane. Ni majitoleo, ni kujinyima kwamba na mimi ninatolea sadaka kwa ajili ya familia yangu. Akina baba pambaneni, ninyi ni wapambanaji, lakini katika mapambano yenu msikilize Mwenyezi Mungu anazungumza nini, anazungumzaje nawe. Lakini je, utamsikilizaje Mwenyezi Mungu na wakati uko kwenye mambo yako? Mpe nafasi Mwenyezi Mungu atawale mambo yako unayoyafanya katika mapambano yako, katika jasho lako, katika kutokulala, kukosa usingizi, unapanga mipango yako, nifanye nini leo, nifanye nini. Msikilize Mwenyezi Mungu anakuelekeza ufanye nini. Iweni watu wa sala. Akina baba tunakengeuka sana, tunakengeuka sana, tunashindwa kuisikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu inatuambia nini, kwa sababu ndani ya familia upendo umeshuka, kwa sababu ndani ya familia utii umeshuka. Tunashindwa kumtii Mwenyezi Mungu, tunashindwa kumpenda Mwenyezi Mungu, na katika kumpenda na tukashindwa hayo yote, hata sauti ya Mwenyezi Mungu hatuwezi kuisikia. Lakini tunaalikwa kuisikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu katika mapambano yetu. Upendo wa kina baba ni sadaka. Wale ambao walipata nafasi ya kuchumbia katika ule ukuu kabla hata ya simu, maana siku hizi wanachumbiana kwenye simu, kwambia njoo sehemu fulani. Enzi zile mnakutana mara moja kwa mwezi, mara moja kwa mwaka. Ilikuwa ni sadaka, unajitolea, pengine unakanyaga kutoka hapa unaenda mpaka wapi huko, mpaka Tanga, unamtafuta mtu.
Ni sadaka, ni majitoleo. Na kwa kweli unapompata unasema yes, huyu ni sadaka yangu, huyu ninapaswa kumpenda, ninapaswa kumlinda, ninapaswa kumtumikia mpaka maisha yangu yote. Na unamuona kweli ni wa gharama na ni wa hadhi, kwa sababu umemhangaikia. Lakini sasa hivi pengine mmekutana mahali, halo halo, wewe vipi, mtandaoni, Facebook, Twitter, mko huko mnakutana siku mbili, ndio hapo. Kesho kutwa, nashtuka. Huyu hapana bwana, huyu sio size yangu, huyu sio mwenyewe. Kwa hiyo vijana, tambueni maisha ya sakramenti takatifu ya ndoa ni maisha yanayohitaji mang'amuzi makini na kumtafuta Mwenyezi Mungu katika maisha haya na kumwambia Mwenyezi Mungu, samahani, naomba unijalie niweze kukubali na kuishi maisha ya sakramenti hii ya ndoa kadiri unavyotaka wewe, si kadiri ninavyotaka mimi. Kwa sababu ukisema mimi kadiri mimi ninavyotaka, utaishi kadiri ya kibinadamu, utaishi kadiri ya wewe unavyohitaji, na baadaye ndiko sasa mkanganyiko unapotokea pale na mvurugano. Lakini si kama mimi ninavyotaka, bali neema yako ufanye kazi katika kunielekeza nifanye yapi. Wapendwa na familia ya Mungu, uchaguzi ambao tunaofanya katika mambo mbalimbali, hasa hasa uchaguzi ambao unaendana na matakwa na matashi ya Mwenyezi Mungu, daima uambatane na sala na maombi, uambatane na sadaka yako. Muomba Mwenyezi Mungu atujalie nguvu na ujasiri wa kila ambacho tunakiomba, kila ambacho tumekichagua kiendelee kung'aa na kuleta amani ndani ya maisha yetu, kwamba Mwenyezi Mungu ameniita katika maisha matakatifu ya ndoa, basi yeye mwenyewe ailinde na kuimarisha ndoa yangu. Ndiyo, changamoto zipo, mahangaiko yapo, fujo zipo, mikongojo ipo, lakini mwisho mwishoni Mwenyezi Mungu ailinde na iheshimishe familia yangu, iendelee kumshukuru na iendelee kumtukuza. Sio leo niko kanisani, kesho niko huku, kesho kutwa niko huku, kesho kutwa ni kule, kesho hapana. Mimi na familia yangu, mimi na nyumba yangu nimejitolea kumtumikia Mwenyezi Mungu basi. Katika tabu, katika raha, katika machozi, katika huzuni, mimi na nyumba yangu nimeamua kufanya nini? Kumtumikia Mwenyezi Mungu. Iwe ndiyo sauti yetu sisi watu wa Kristo. Tumeamua kuishi kadiri ya matashi na matakwa ya Mwenyezi Mungu, kuzungumza maneno hayo kwamba ndiyo safari na miba, safari na majabali, safari na matope mengi na mabonde na milima, kupanda na kushuka, inanitoa jasho, lakini nimefanya uchaguzi ulio makini. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mwenyezi Mungu. Muombe Kristo aendelee kutulinda na kutuimarisha katika hayo, tukiendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, lakini zaidi kupitia sala na sadaka zetu aendelee kutujalia ustahimilivu na uvumilivu katika yale ambayo tunayachagua. Tumsifu Yesu Kristo.